Hujambo na karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Inside Politics. Ninakuletea ni mimi Hassan Magulumali, na leo tunajadili kuhusu umuhimu wa ushiriki wa jamii katika siasa. Hii ni Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Siasa ni nguzo muhimu kwa nchi yoyote ile ulimwenguni, japo mara nyingi watu wengi huona siasa ni kwa ajili ya wanasiasa pekee. Lakini ukweli ni kwamba siasa si kwa ajili ya wanasiasa peke yake. Siasa inahusu kila mwananchi, kwa sababu siasa pekee inaweza kuchagua nani awe kiongozi bora, nani anatakiwa awe katika nafasi gani, na siasa inaathiri vipi maamuzi ya kiuchumi na maendeleo kwa wananchi. Kwa nini ushiriki wa jamii ni muhimu katika siasa? Kwanza, uwajibikaji na uwazi. Inapotokea ushiriki wa wananchi katika siasa, basi uwajibikaji na uwazi wa viongozi unakuwepo, hasa wananchi wanapotaka kujua rasilimali zao zinatumika kwa namna gani, zinaenda vipi na zinawafaidishaje wao baada ya rasilimali hizo kutumika, kujua jinsi kodi zao zinavyotumika na zinavyofanya kazi, maendeleo gani wanayapata kupitia kodi zao. Maendeleo jumuishi. Maamuzi ya kisiasa huathiri sekta zote za maisha, kuanzia elimu, afya, miundombinu hadi uchumi. Ushiriki wa jamii unahakikisha kwamba sera na mipango ya maendeleo inazingatia mahitaji na matarajio ya makundi mbalimbali ya kijamii, ikiwemo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mfano, ushiriki wa jamii unaweza kuchangia udhibiti wa ukuaji wa deni la taifa, matumizi ya busara ya fedha za umma, kupambana na rushwa, mifumo ya kodi inayoeleweka na haki. Endapo jamii haitoshiriki ipasavyo, hayo mambo yote niliyoyataja yanaweza yasifanyike kwa haki au kwa usahihi kutokana na kujitenga na siasa. Wananchi wanaposhiriki na kufahamu haki zao, inasaidia kulinda demokrasia ya nchi. Kushiriki katika uchaguzi, mijadala ya kisiasa na kutoa maoni ni njia za kulinda na kuimarisha misingi ya kidemokrasia na kupata haki ya kuchagua kiongozi wanayemtaka, lakini pia kuunda mifumo rafiki ya kulinda nchi na kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini pia kujenga taifa lenye umoja na mshikamano. Siasa inaweza kuwagawa watu, lakini pia siasa inaweza kuwaunganisha watu katika kujenga taifa lenye umoja na ushirikiano, endapo kila mwananchi au jamii husika itakapoamua kushirikiana kwa pamoja ili kuleta maendeleo chanya kwenye jamii yao au kwenye taifa lao. Mathalani tuchukue Kenya. Kenya ina muunganiko wa makabila mengi ambayo awali kulikuwa na kutoshirikiana, lakini sasa ujio wa Gen Z umeleta ushirikiano bora kabisa wa kuhakikisha wanalinda rasilimali zao. Lakini kupitiliza nje ya kile ambacho napambania pia kinaweza kuleta athari kwa namna nyingine. Ikumbukwe kuwa siasa si jambo la wanasiasa pekee, linahitaji ujumuishi wa jamii yote na viongozi ili kujua namna gani unaweza kuendeleza taifa, kushiriki katika mijadala ya kisiasa, kutoa maoni katika vikao mbalimbali vya maamuzi, lakini pia kuchagua viongozi walio bora. Leo sina la ziada, nimekupa hayo tu ndani ya Inside Politics. Shukrani sana kwa Joseph Isangura nyuma kamera. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika.